Ametoa bwana, ametoa jina lake lihimidiwe. Tupo katika msiba wa marehemu Grace Mapunda almaarufu Tesa kwenye tamthilia ya Huba. Natoka na Mr Pimbi hapa, ikiwa ni moja kati ya waigizaji wenzake wa marehemu katika tamthilia hiyo ya Huba, lakini pia ni mwenzake katika sanaa. Tuzungumze naye hapa, amefika katika msiba huu. Mr Pimbi, pole na msiba, na hii pia hali yako?
Asante, tumeshapoa. Asante sana.
Kwa taarifa ambazo nimezipata Mr. Pimbi alikuwa huko Arusha. Moja kwa moja hizi taarifa zimekuja, pia ulikuwa uko huko, ulizipata ukiwa wapi?
No, nilizipata nikiwa niko Dar es Salaam tayari nimeshafika. Lakini taarifa ya yeye kuumwa nimeipata tangu nikiwa niko Arusha.
Tuambie kuhusiana na marehemu Grace Mapunda, alikuwa ni karibu wenu na pigo gani mmelipata kwenye tamthilia ya Huba?
Ni mama yetu. Ni na wazee wenzake vizuri. Alikuwa si mtu wa makubwa wala makuu. Mimi nakumbuka kuna wakati aliwahi kunisaidia pakubwa sana. Alinisaidia sana pakubwa. Kitu kikubwa ambacho kwa mtu mwingine asingeweza kumsaidia kwa urahisi, lakini yeye aliweza kunisaidia. Alikuwa ni mtu wa watu actually. Ni mtu wa watu, mtu ambaye anaweza kujichanganya. Yeye ni mtu mkubwa. Umaarufu wake na wa kwetu sisi ni tofauti. Yeye ameanza kupata umaarufu, huenda sisi wengine bado wadogo sana. Mpaka tumekuwa na sisi, tumekuwa na umaarufu, tumemkuta nao, lakini ulikuwa uwezo ukamkuta akijibagua. Umeona? Kwa alikuwa ni mtu wa watu kusema na ukweli, mama mwenye upendo, na ndio maana hujai kusikia makuu yake mitandaoni, wala vurugu mitandaoni, hapana. Wala kusikia kashfa fulani wala kitu hiki. Ni pigo kubwa sana kwa familia, kwa sababu yeye ndo alikuwa anaendesha familia yake, lakini pia ni pigo kwa tasnia ya filamu nchini, hususani sisi wana tamthilia ya Huba, ni pigo kubwa sana. Lakini pia ni pigo kubwa kwa taifa, kwa sababu tayari imepoteza nguvu kazi kwa namna moja ama nyingine, taifa lilikuwa linamtegemea.
Nyinyi kama Huba huwa mnasaidiana vipi katika nyakati za ugonjwa kama hivi ambavyo ilipatikana taarifa za Grace Mapunda alivyokuwa anaumwa? Ninyi kama tamthilia moja, vipi ambavyo huwa mnabebana?
Sisi huwa tuna group letu la Huba. Taarifa kwanza ilivyotoka ya kuugua, tulitoa michango wote wana Huba, tulichanga. Na hivi ambavyo msiba unaendelea, sisi pia kama wanatamthilia ya Huba tunatoa michango yetu. Kwa hivyo Huba ni wasanii ambao ama wasanii wa Huba tumetengenezewa upendo mkubwa sana na Director Azizi ametutengenezea upendo mkubwa sana, umoja, mshikamano. Mwenzetu anapoumwa tunakuwa pamoja, sio Grace Mapunda tu, hapana. Wapo wengi sana walikuwa wanaumwa, wengine wamefariki. Tumewashika mkono kwa namna moja ama nyingine kama wanatasnia wa Huba kwa pamoja. Kwa hivyo sisi Huba ni watu ambao tuko kwa pamoja sana. Tunashikamana kwa mengi sana. Iwe furaha, kama ni birthday, kama ni kitu chochote, msiba kama hivi, maradhi, tuko pamoja tunashikamana.
Unapokuwa location, marehemu au hayati Grace Mapunda alikuwa ni mtu wa aina gani kuhakikisha kwamba anaweza kufanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana na wasanii wenzake?
Kwanza alikuwa ni mcheshi, mcheshi mwingi sana wa story. Kwa hivyo siku zote mtu ambaye anapenda story sio mtu wa kuboa. Anakuwa ni mcheshi, mtu anayependa story. Kama kuna kitu hakiendi sawa kwenye sanaa yako, atakwambia, atakurekebisha pale pale location, atakuita pembeni, atakwambia mwanangu, kijana wangu, unacheza hivi, unacheza hivi, wewe unakosea kwa karakta unaoicheza wewe, unatakiwa kucheza hivi na hivi. Ukifanya hivi utaboresha kazi na mambo yatakuwa mazuri. Kwa hivyo alikuwa na upendo mkubwa sana mno.
Grace Mapunda alikuwa ni mzuri sana kwenye scene za kulia pia. Mungu amlaze mahali pema huko alipo. Pengine mashabiki zake vitu vingi alikuwa hawajui, labda vile ambavyo alikuwa akilia, muda mwingine huwa anabeba labda kuna majonzi huwa alikuwa anamuumiza kwa anapofahamu Mr Pimbi, ama alikuwa ni uwezo wake, kipaji ambacho Mungu amembariki. Kwa unavyohisi wewe Mr Pimbi?
Kwa ninavyojua mimi ni uwezo wa sanaa yake. Na wewe umesema uwezo mkubwa sana kwenye kulia, sio kulia tu. Marehemu Grace Mapunda alikuwa na uwezo mkubwa sana popote pale utakapomweka. Alikuwa anacheza vizuri. Mimi sijawahi kuona sehemu ambapo amecheza ama karakta yote ameitumia afu asitendee haki. Kote alikowekwa katika kazi zote alizozifanya mpaka uhai umauti unamkuta, alizitendea haki karakta zote alizopewa. Kwa hiyo ni moja ya vipaji vikubwa sana sana sana. Ni pigo kubwa kubwa, kwa sababu kwangu mimi, kwa age yake yeye Grace Mapunda, Sioni msanii wa kumfananisha naye. Kwa wale wote ambao wako naye sawa katika age, sioni wa kumfananisha naye. Alikuwa na uwezo mkubwa sana.
Nataka kuniambia kwa wasanii wa sasa hivi ambao wapo na wanafanya kazi ya sanaa, ni ngumu kuja kumpata mama ama muigizaji ambaye akiigiza kwa karakta hiyo ambayo yeye alikuwa akiiwezea tofauti na yeye.
Ni ngumu, na ugumu unakuja kumpata msanii pia aina yake ambaye anaweza akakaa miaka 20 30 pasipo kushuka. Yaani jina lake likiwa on top bila kushuka. Ni ngumu sana kumpata mwanamama wa hivyo. Kwa hivyo ukiona tu kwa mfano huo niliokupa, unakupa kiashiria tosha kwamba yeye alikuwa ni msanii wa kipekee sana. Miaka 20, 30, 25 sio kitu kidogo kwenye sanaa. Alafu mtu akiwa kwenye piki ile ile pasipo kushuka, ni vitu vikubwa sana. Tunaona wasanii wengi sana wanashindwa kumaintain. Kwa hivyo ni kitu ambacho cha pekee alikuwa nacho.
Naamini pengine kuna mazungumzo mshazungumza mkiwa nyinyi tu wawili, labda kama yapo ni yepi ambayo huwa mlikuwa mkiyazungumza sana sana?
Mengi tulikuwa tunazungumza masuala ya kazi. Tulikuwa tunazungumza masuala ya kazi na vitu vingi sana. Alikuwa ananiambia na yeye sasa hivi anataka kuzalisha tamthilia zake na nini. Akaniambia baba, nikifikia hatua hiyo nitakwambia tushirikiane kwa pamoja. Nikamwambia sawa mama. Kwa hivyo mama mwenye upendo, mimi nishawahi kumshirikisha katika baadhi ya kazi zangu. Amekuwa akija na akinipa support kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana na yeye alivyokuwa anaanzisha kufanya tamthilia zake ameniambia pia kwamba baba, natarajia kuanzisha na mimi kushuti tamthilia zangu. Muda utakapofikia nitakwambia mwanangu na mimi unisapoti. Kwa hiyo iko hivyo.
Tunajifunza nini kwenye hili? Kwa sababu kila kitu ni funzo pia katika maisha ya binadamu.
Tunajifunza kwamba hapa duniani tupo, hatuwezi kuishi milele. Kwa hivyo hatuna budi ya kutenda mema yale yote ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu na kuacha yale yote ambayo Mwenyezi Mungu hayampendezi, ili kesho itakapotukuta sisi itukute tukiwa tuko salama. Lakini pia mimi naiomba serikali tukufu ya mama yetu Samia Dr. Hassan Suluhu, ipo haja sasa ya kuanzisha sehemu ama kutengeneza sehemu ya makumbusho kwa niaba ya wasanii wale ambao wamepambania sanaa ya Tanzania na kuiweka kwenye ramani. Mmoja wapo ni Grace Mapunda marehemu, wakina Steve Charles Kanumba, wakina Sajuki na wengine kibao. Ipo haja ya kutengeneza makumbusho ambayo mtu anaweza anatoka Nigeria, anatoka Uganda, anatoka Rwanda, anatoka Kongo, pande zote za dunia. Akija akihitaji kuona kazi zake, kujua historia yake na vitu vyake vingi. Wapo mashabiki wanapenda vitu hivi. Kwa hiyo naiomba tu serikali ianzishe makumbusho kwa niaba ya wana mapinduzi wa tasnia ya filamu, na wanafahamika, na wengine bado wanaendelea kufanya mapinduzi pia. Kwa hivyo ipo haja ya kuanzisha makumbusho.
Na kwa miezi hii tu pacha, Oktoba, Novemba, tumepoteza wasanii wengi nguli, hususan ma legend. Juzi tu hapa tumetoka kumsiri Mzee Pembe marehemu, leo tena yeye, lakini miezi hii tumepoteza wanahabari wawili, Lida Shaibu Ambani, pia Mungu awarehemu huko alipo. Watu wengi wanasema kwamba hichi kipindi mbona kama watu mashuhuri wamekuwa wakiondoka sana sana. Pengine pia mashabiki wao wanajisahau kwamba sisi ama watu mashuhuri pia nao ni binadamu. Una lipi pia la kuzungumza kwenye hichi?
Na nizani ni hali ya kawaida tu. Ni hali ya kawaida kama ambavyo inaweza katokea mtaani watu wakaondoka kwa kufatana. Na hata katika tasnia pia ya filamu imetokea mara kadhaa, hii sio mara ya kwanza. Lakini pia hata tasnia mbalimbali, mamisi, Bongo Flava huwa inatokea. Hii ni hali ya kawaida tu, haina haja ya kwanza kujiuliza kwa nini imekuwa hivi.
Pole sana, shukrani sana.
Asante sana.